Imekuwa inapungua sana. Naweza kwenda, kuna mara mwisho nimepima ilikuwa 10.
Sija kuuliza kiwango cha damu, nimekuuliza grupu.
Grupu sijawahi kupima.
Hujawahi kupima. Leo ni siku ya ngapi tokea utumie dawa mpaka leo?
Nilianza Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, siku 7.
Siku 7. Sasa mimi ningekushauri angalau kwa siku moja upate glasi 3 za karoti juice.
Juisi ya karoti. Nasaga karoti kama karoti.
Karoti yenyewe tu, usichanganye chochote. Unakunywa asubuhi, mchana, jioni. Mchana, jioni. Na angalau mara moja unachukua ndimu moja na maji ya dafu, unagonga, unakunywa. Ukifanya hivyo kwa muda wa wiki tutapata negative nzuri sana. Yaani kama utaanza kesho Ijumaa, Jumamosi, unaendelea mpaka Alhamisi tukija kupima tutakuwa tumepata negative nzuri na afya itaimarika sana.
Hata mshukuru sana Mungu. Kwa hiyo hapo bado
tumepata mafanikio makubwa sana. Nimekupeleka kwenye 90% na kitu.
Mungu asante.
Ndio maana nimekuelekeza hivyo ili wiki inayokuja tuwe tumepata negative iliyokuwa nzuri.
Tena kutoa na sadaka msikitini kabisa. Sasa shida nilionayo, sina hamu ya kula.
Unakula ya vidonge?
Hapana, mimi nakunywa dawa hizi hizi tu.
Sasa wewe fanya hivi, kila chakula unachokula, kitunguu maji si unakijua? Gonga ile kula.
Fanyaje?
Kata zile slesi. Hata 3 kwa siku. Chai mchana, jioni. Hautaugua malaria.
Naomba tuna kalamu niandike kabisa hapa. Naenda na maandishi.
Kuna vitu vidogo hivi. Mpaka uweke kichwani uandike.
Lazima uende na maandishi hivi unasahau. Wewe kama jana nimemwamsha mtu wa pikipiki saa 7 kwamba njoo nipeleke hospitali, mimi najua ni asubuhi.
Ulikuwa umepitiwa na usingizi.
Karoti.
Angalia.